Oh. Oh, baba bwana. Hebu nionyeshe tena nione. Babu. Sasa hapa baba, unavyosema vitu vyako havinuki, hapo unataka vinuke viende wapi? Sasa hivi vidude. Unalalamika jogoo hawiki, hawiki jogoo yupi hapa? Jogoo mwenyewe huu ni jogoo au kakifaranga?
Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche yo. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Upumbavu gani unaenda ndani ya nyumba yangu?
Hamna kitu.
Wewe naelewa kila kitu. Usifanye mimi mjinga.
Mume wangu hakuna kitu, kila kitu kiko salama. Tumeamka, tumefanya usafi, kila kitu kiko sawa.
Mshenzi wewe. Hebu sogea huku. Wewe.
Allahu Akbar.
Ujinga gani unafanya hapa?
Subhanallah.
Wewe na haya maneno sitaki kuyasikia hata siku moja. Na ujinga uliofanya hapa sitaki nikuone.
Allahu Akbar. Muhammad Rasulullah.
Baba yangu sitaki. Ujinga. Unaleta mkosi. Eh? Wewe unaleta mikosi gani kwenye nyumba yangu wewe? Eh? Wewe unataka nini kwangu? Niangalie, niangalie, niangalie. Niangalie. Sitaki kusikia maneno yako ya kijinga kijinga. Naomba nisikize kwa makini. Sihitaji kuona ibada nyingine yoyote kwenye nyumba yangu isipokuwa zile nitakazoziamrisha mimi. Nadhani umenielewa. Na hili ulilolifanya mama, nitakupeleka kwenye adhabu itakayokufanya urudi kwenye milango mimi Chifu Malangalila, kwa sababu kitendo ulichokifanya kimeharibu kazi zangu. Sasa hii ni adhabu ya utakaso. Cheti lake lazima ulale na watatu. Na ole wako kurudie makosa uliyofanya leo, adhabu yako itaongezeka zaidi. Lala hapo.
Mungu nisamehe, mimi sikujua.
Wewe umefanya makosa hapo nikusamehe. Lala. Unaletea upumbavu hapo?
Mjomba. Hapa huyu unaona fadhila iliyopatikana? Inatakiwa mjomba kwa muda wa siku 3 mfululizo. Huyu anakuwa yuko vizuri huyu. Laitani kama iko ndio bado mpo mjini huko. Alafu tatizo ndio limekuja limemkuta yupo huko. Mjomba, sasa hapa tutatakaza mengine. Tungemkosa aidha pengine ungekuta miaka 2, 3, 5, mtu bado anasumbua kitandani. Lakini huku mlikokuja imekuwa kama Mungu. Mmekuja kwenye utajiri wa miti. Humu kuna madawa chungu mzima nimechanganya. Hana sumu hayo. Huyu lazima achuliwe japokuwa anasikia maumivu makali nini nini. Wewe hata mjomba isikushughulishe. Ili kumuokoa kwako inabidi lazima uwe katili katika harakati ya kumuokoa. Hakuna kiharusi la kisherehe. Yaani kila kitu tukimaliza. Kwa sababu gani? Maana kuzungumza hivyo tu ni kwamba huyu hili tatizo ni upepo wenye msongamano ambao huwa unaleta matatizo katika tumbo. Mtu huishiwa nguvu na akapata ganzi na vitu vingine vyote vikafata. Lakini huko kwenu huko kuna vitu vingi vinazungumzwa huko. Dawa hii asubuhi na jioni, nipo sipo, mwambie hata ndugu zake wamchue kwa hali yote iwayo.
Tum paas hai hum dil tu ahe kuchi kuchi hota hai.
Ah, oya mwanangu, hizo sio pigo zangu kabisa yani. Dakika za mwisho naona kama naenda ku left group unajua eh? Sikia. Ushampenda muuni, inabidi uishi naye kikodi zake hivyo hivyo, ila mambo sijui ya kunyumbulishana nyumbulishana au kama mkishenzi yani. Alafu sikia sasa. Si ushapiga. Si nishakutunuku. Kama vipi ishia hapa hapa.
Unanitishia au sio? Unataka nikuogope yani? Poa basi, chukua nguo zako, nenda nje. Toka. Bado upo? Nilishakueleza. Wewe kwangu ni mwanamke. Lakini unaanza kuniletea pigo, sijui uvulana wangu, sijui mambo unayofanya, sijui na left group, sijui nini. Wewe kwangu ni mrembo tu. Na lazima ufanye vile ambavyo mimi nataka. Na hivyo ndivyo mapenzi yalivyo. Labda usichokijua, aina ya wanawake kama wewe inakuwaga ni ngumu sana kupata wanaume. Inabidi unipongeze mimi kwa kubeba huu mzigo. Lakini sasa naona kama unataka kunipanda kichwani hivi. Sikia, kama hutaki kufanya ambacho nataka mimi, kwamba una mipaka yako na una vitu vyako vingine, toka nje.
Au sio? Kwa mwanangu unavimba kwa sababu muuni ishakuelewa yani. Baridi niambie mimi nitacheza tu.
Upo tayari nikuimbie? Utafanya vile ambavyo mimi nataka. Weka hivi mkono.
Hivi.
Hivi kidogo, hivi ufanye hivi. Ehe. Ah, kiuno pinda kidogo.
Hapa.
Ah, juu kidogo. Ehe.
Fresh.
Kwa utaki.
Fresh.
Tumpase hae hum dil tu ahe kuchi kuchi hota hai kuchi kuchi hota hai tumpase hae hum dil tu ahe kuchi kuchi hota hai kuchi kuchi hota hai.
Yaani kama unanitoa hivi afu naona kama homoni za kiume zinaenda pembeni, kiuno kinaanza kulainika hivi.
Unajisikiaje?
Fresh sana yani.
Wewe. Unajisahau sio? Si nishakwambia sitaki hizo pigo za kiume. Wewe ni mwanamke, lazima uwe romantic kwangu.
Poa.
Vipi? Tuimbe tena kidogo? Unyumbulike.
Sawa.
Sasa hii nataka tuimbe wote. Upo tayari? Okay. Tumpase hae hum dil tu ahe kuchi kuchi hota hai kuchi kuchi hota hai tumpase hae hum dil oahe kuchi kuchi hota hai kuchi kuchi hota hai.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo linaniumiza sana mimi katika maisha yangu.
Ah, jambo gani?
Unajua kwa kawaida sisi watoto wa kiume tukiamka huwa jogoo anawika, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi hata siku moja kuona jogoo anawika wala kumsikia. Sasa sijui jogoo wangu mimi naye anaamka amelewa au ni wa kizungu broiler au ni vipi, yani sielewi.
Sasa kabla hatujaenda mbali, wewe kwanza ushawahi kufanya mapenzi?
Nakumbuka kipindi cha nyuma nilifanyaga kwenye kibaba baba.
Sasa unajua usikute utakuwa labda na tatizo kubwa. Ngoja kwanza. Simama tuangalie kwanza. Huh? Oho. Oh baba bwana. Unionyesha tena nione. Babu. Sasa hapa baba, unavyosema vitu vyako havinuki, hapo unataka vinuke viende wapi? Sasa hivi vidude. Unalalamika jogoo hawiki, hawiki jogoo yupi hapa? Jogoo mwenyewe huu ni jogoo au kakifaranga? Babu we, njoo mtoe, mimi simtaki. Ni mambo ya ovyo.
Sasa mzee wangu mimi nahitaji dawa, unisaidie. Alafu tena unamuita mbavu kweli mzee?
Na hapo hakuna tiba yoyote ambayo itawezekana hapo. Hata ningekupa ile mbinu yangu ya kufunga kampira haiwezekani. Sasa hapo utafunga nini hapo? Kwa hivyo vinjogo mawe. Yaani mimi babako nina kapipi, ila hapo vimezidi baba, we kiboko. Na kupigia saluti mbili baba, we ni hatari. Mr. Vichangalawe, saluti zako mbavu. Njoo uone vichangalawe vya ndugu yenu. Muonyeshe mbavu naye hacheke.
Vipi mzee?
Njoo uone maajabu ya Musa huku. Muonyeshe mbavu.
Bosi chochote mzee?
Huwezi kuviona. Ni havionekani kwa macho ya kawaida. Waite na wenzako naye waje wacheke.
Deko.
Unamhitaji Deko, si mambo ya kiume, mnahitaji wanawake.
Deko, njooni huku. Usilie, ukilia vinazidi kurudi ndani vitapotea.
Allah! Allah! Allah!
Hivi unajua mimi sielewi. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa unajua.
Kwa nini mjukuu wangu?
Eti nimesikia Manyanya mpaka leo bado ni mzima.
Eh?
Yaani nimeshtuka zaidi hata ulivyoshtuka wewe. Wakati nimeweka sumu mwenyewe kwa mikono yangu na nakoroga nampa hivi, nimehakikisha amekunywa sumu. Mara kumbe hata ningekuwa peke yangu ningesema labda akunywa vizuri. Nilikuwa mimi na yule dada yake anambana mdomo, mimi nampa. Tena sio chini ya vijiko 7 amekunywa. Nashangaa hizi mpaka leo bado ana survive.
Ah. Vai mjukuu wangu. Una uhakika kweli sumu umeitia vizuri katika uji? Eh? Au umemuonea huruma wewe?
Bibi unanijua, huwa sibatishi. Nimefanya kama ulivyoniambia. Yaani nimeweka sumu, nimemaliza nikakoroga, yaani nimehakikisha amekunywa. Kivyovyote litakiwa mpaka sasa hivi ameshafariki.
Hebu nipe sumu nione. Mbona sio sumu nilokupa mimi? Eh? Usi unga huu. Unga wa ugali huu. Unaona? Oh. Hamna kitu. Hebu nawe Rama. Ionje kwanza. Hamna kitu kabisa.
Sio sumu nilikupa mimi.
Lakini mimi ulivyonipa ndivyo nilivyofanya. Yaani ulivyonipa nimeishika vile vile nikaweka kwenye maziwa nikaenda nikamwekea. Nani atakuwa amebadilisha?
Sasa subiri mimi nikupe sumu nyingine. Nikwambie mjukuu wangu Vai, unapotaka kulifanya hili jambo unatakiwa roho yako yani iwe ya ujasiri. Umenielewa? Kuwa na moyo wa ujasiri. Nataka ujasiri. Mimi bibi yako ni jasiri sana. Ninapotaka kulifanya la kwangu sijali nini wala nini. Vaa ujasiri wangu. Umenielewa? Na ukimwekea tu hata kama ni kidogo, hata masaa matatu afikishi. Umeelewa mama? Haya.
Nikafanya kama ulivyonipa.
Ndiyo. Mimi ninalotaka ni jibu tu. Jibu tu ndio ninalotaka.
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Lilowika mjini limerudi kiwete, leo ipo kijijini, familia ya Kicheche. Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah. Mzee Kicheche huyo, familia ya Kicheche yo. Kicheche huyo, familia ya Kicheche yo. Kicheche
Familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Kicheche, Kicheche, Kicheche na familia yake.